Yesu Kristo, jitukuze katika mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo, jitukuze katika maisha ya udada in the mighty name of Jesus. My Father, lift her to the next level in Jesus' mighty name. Bwana, wajalia wapendwa wote, Mungu wa ajabu, wanapoondoka mahali hapa wasiwe vile walivyokuja Bwana. Bwana, nguvu isiwe katika makaratasi ya kazi yako Bwana, bali nguvu ikawe ya Roho Mtakatifu ambaye ataenda kutulia juu yao katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tulia juu yao Bwana, badilisha huduma zao zikawe hazitakuwa tena vile zimekuwa Bwana, ndipo wakaona nguvu na uwezo wako, kwa sababu wewe ni Mungu wa miujiza, wewe ni Mungu wa ukuu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wamekuwa waaminifu katika kiwango ambao wamefika Bwana, na wewe ulisema atakayekuwa mwaminifu, Mungu wa ajabu katika mambo madogo, utamfanya msimamizi wa mambo makubwa. Asante kwa sababu director anaenda kutangaza baraka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila jina, tuna kila sababu ya kushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana umesema wakamate elimu wasiache ende zake, ili waweze kutumikia katika maarifa na katika hekima. Na watoto wako sasa wamehitimu katika ngazi ya kwanza na ngazi ya pili na ngazi ya tatu. Naamini Roho Mtakatifu utakuwepo kuwafundisha zaidi na kuwakumbusha yote waliojifunza. Hawatasahau hata moja, kwa sababu umewaita ili wakutumikie, na uliwajua toka tumboni mwa mama zao hata kabla ya misingi ya ulimwengu kwako Bwana uliwachagua, na sasa Bwana wamepata maarifa yatokayo kwako. Ninaamini Mungu maarifa hayo watayatumia sawasawa na jinsi ulivyowafundisha, hawatasahau kamwe, maana Mungu yuko pamoja nao kuwasaidia. Wape hekima na maarifa zaidi, wakutumikie kila mahali. Mungu wewe ni Bwana, hutawaacha, hutapungukia. Ninakushukuru Mungu, hata walimu waliowezesha juu yao utakuwa pamoja nao zaidi. Wapake mafuta, wainue, wawezeshe, wapandishe kiwango kingine. Ninaamini Roho Mtakatifu, wewe ndio mwaminifu kwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru.